Je, ni mara ngapi umewahi kumfumania mwenzako akikusaliti? Na ni mara ngapi umewahi kufumaniwa wewe ukimsaliti mwenzako? Kama umeshawahi kumfumania mwenzako zaidi ya mara mbili, nakwambia upo kwenye hatari kubwa sana. Ni hatari gani hiyo? Leo utaenda kuifahamu. Yes, karibu tena Mbombeki Crispin, hii ni Mbeki TV. Leo tunataka kuzungumzia kwa nini kufumania mwisho mara mbili. Na unakuwa katika hatari gani kama utamfumania mwenzako zaidi ya mara mbili. Kabla sijakwambia kwa nini kufumania mwisho mara mbili, nataka tujikite hapa kwanza kwenye mawazo ya anayefumaniwa na anayefumania. Kuna jambo hapa la kulielewa ili tukija kwenye kwa nini mara mbili utakuwa umenielewa vizuri. Tuanze na mawazo ya anayefumaniwa. Jambo la kwanza analoliwaza mtu anayefumaniwa, yapo mengi, lakini haya ni baadhi ambayo ni makubwa sana ya mawazo ya mtu anayefumaniwa. Kabla ya kukusaliti, anawaza hiki kitu kwamba anajua mimi nina mpenzi. Nikwambie tu, hata wewe kama unafanyaga usaliti, unajua unalolifanya ni usaliti. Na ndio maana wakati wa tendo lile utaweza kutafuta sehemu ya mbali labda, ama simu unaweza ukaizima, ama ukadanganya kwa mwenzako, kwa sababu unajua huwezi kumwambia ukweli, kwa sababu unachokifanya ni nini? Ni makosa. Sasa kama inafika hatua hadi unasema upo kwa mama, kumbe upo guest. Inafika hatua unasema upo kazini, kumbe upo hoteli. Maana yake unaelewa unachokifanya ni kitu cha namna gani. Kwa hiyo kabla hajafanya anajua ana mpenzi, na ndio maana akifanya tukio ataficha ili lisiwe katika ukubwa. Lakini jambo la pili, anajua anakosea, maana yake ndipo atapoanza kujificha. Anajua mimi na mtu wangu, hiki ninachokifanya ni kumkosea mtu wangu, lakini najikosea mwenyewe kwa sababu sipo katika commitment. Kwa hiyo kama kapitiza umri wa miaka 18, maana yake anaelewa anachokifanya ni nini, ni makosa, si ushanielewa? Lakini jambo la tatu, anaamua kufanya. Maana yake pamoja na kujua ana mpenzi, pamoja na kujua anakukosea, ameamua kufanya kwa akili zake pasi na kushawishiwa. Anaamua kutekeleza. Anaamua kutekeleza jambo hilo. Maana yake ka qualified katika ile eneo kwamba pamoja na yote bado nafanya. Haya, kumfundisha. Wapo wengine wanaishia hapa. Anajua ana mpenzi, anajua anakosea, anakwama. Huyu anaendelea pamoja na yote, anaendelea kulifanya. Hayo bado yapo katika mchakato wa mawazo, hajafikia katika tendo. Tunakuja kwenye hii ya pili, hana hofu ya matokeo. Kwa hiyo nikuhakikishie leo hii nakwambia ukweli, mwanamume ama mwanamke yoyote unayemfumania, no matter atakuomba msamaha kwa namna gani, jua alijua hiyo siku inaweza ikatokea, na aliiwaza hiyo siku na kuiogopa hiyo siku. Pengine unaweza ukadhani kwamba anaogopa utamwacha. Unaweza ukadhani anaogopa labda utampiga. Unaweza ukadhani anaogopa kuna jambo baya litatokea. Trust me, aliwaza itakuwaje ikitokea, na hakuwa na hofu na matokeo hayo. Atalia, atakuomba sana msamaha, lakini trust me, hakuwa na hofu na hii siku. Even if hata ukimwacha, linaweza lisimsumbue, kwa sababu alijua anachokifanya matokeo yake sio mazuri, na akaamua kufanya kwa sababu hakuwa na hofu ya matokeo yatakuwa matokeo namna gani. Maana angekuwa na hofu ya matokeo, angeogopa kufanya ile tendo, angejua nikifanya ile tendo hatuwezi kufikia pazuri. Na ndio maana wengine wanaishia hapa, kwa sababu wakifikiria matokeo ya wanachokifanya wanaona ni mabaya, wanaogopa, hawafanyi. Ila huyu hana hofu ya matokeo, ndio maana akaweza kutekeleza. Na jambo la lingine hili ni kwamba anakuweza. Hajakuwa na hofu ya matokeo kwa sababu anajua udhaifu wako. Maybe unampenda sana, maybe anakuhudumia, ama maybe huwezi kufanya kitu bila yeye. Kwa anajua huyu mtu hata kama akija akigundua hana cha kufanya. Kwa hiyo anaweza akakuomba msamaha katika ile itifaki tu na kanuni za mtu kumkosea, lakini hamaanishi kwamba eti anajutia sana. Ni ile tu namna anataka ujisikie vizuri, ujione kama na wewe una fahari. Lakini anajua udhaifu wako. Mimi nikilia mara mbili tatu, huyu kodi yenyewe namlipia mimi, au huyu mimi ndo namfanya vizuri, au mimi ndo mzuri kuliko watu wote, mimi mwanamke mzuri na shepu yangu na nini, ataniambia nini huyu mwanamume? Mimi piskali. Kwa hiyo kuna namna anajua anakuweza, ndio maana ataweza kutekeleza haya mambo. Sasa haya ni mawazo. Haya ni mawazo ya mtu anayefumaniwa ama mtu anayesaliti. Kabla ya kufanya usaliti, elewa haya mambo aliyawaza. Na ndio maana baadaye nitakwambia kwa nini umsamehe mara mbili.
Nitakwambia kwa nini umsamehe mara mbili. Na ndio maana nitaka ujue kwanza anachokiwaza, ili tukija kwenye matukio sasa nikwambie kwa nini mara ya kwanza unatakiwa umsamehe na kwa nini mara ya pili unatakiwa umsamehe, kulingana na mchakato wa ulichojua anachokifikiria kabla hajatenda. Sasa haya ni mawazo ya mtu anayefumaniwa. Matokeo utakayoyatoa hapa baada ya kumfumania, trust me, ndio ile nilikwambia kwamba utakuwa katika hatari. Ndio maana mwisho wa video nitakwambia nini ufanye kama umemfumania mwenzako zaidi ya mara mbili. Ukimfumania mwenzako kwa mara ya kwanza, iweke katika position ama iweke katika nafasi ya kwamba mwenzako kateleza. Kwa nini nimekwambia mwenzako kateleza? Nataka ukumbuke yale mawazo ya mwenzako kabla hajafanya tendo na baada ya kufanya tendo. Tunakumbuka nilikuandikia, kama unakumbuka vizuri, nilikwambia anajua kama yuko na wewe ama yuko na mpenzi, anajua anachokifanya anakosea, lakini bado pia akaamua kufanya kwa sababu hana hofu na wewe, hana hofu ya matokeo, anahisi anakuweza sana. Yote yale aliyawaza. Chukulia baada ya kuwawaza yale na pamoja na kufanya, aliteleza. Kateleza. Na nataka hiyo iweke specific, iweke katika mikakati ya kwako binafsi. Unajua kumsikiliza mtu uliyemfumania ni kupoteza muda. Kwa sababu wakati anafanya hilo tukio alijua wewe upo, alijua anakukosea. Kwa nini aje kwako akwambie samahani, unajua na mambo kama haya sikujua, nisamee? No, that is the drama. Ndio maana nataka usiingie katika hisia za kuamini maneno yake ama kusikiliza maneno yake, bali baki katika commitment yako, katika system yako ya utekelezaji wa hizi nafasi mbili utakazompa mtu. Nafasi ya kwanza, no matter ataomba msamaha kiasi gani, no matter tukio limetokea kwa namna gani, kama hajabakwa, chukulia kateleza, then mpe second chance. Twende katika fumanizi la pili. Fumanizi la pili, umemfumania mara pili, mpe nafasi shetani. Sawa? Mwisho utanielewa kwa nini na maana hii. Lakini kuwa na subra, utanielewa. Mwanzo kateleza, it's okay, aliyajua yote yale, lakini bado akakukosea. Jambo la pili, mweke shetani kwamba baada ya kuteleza pamoja na kuyajua yote, mara ya pili ilivyotokea aliyajua yote na akaamua kukomaa, lakini shetani alimshinda akakukosea. Sawa? Nina maana yangu. Sasa hizi ni mara mbili ya umemfumania. Mara tatu ambao mimi hapa nilikwambia mara mwisho kufumania mwisho mara ngapi? Mara mbili. Mara tatu inakuwaje? Twende. Si ndio? Mara mbili, mara ya kwanza kateleza, mara pili shetani. Mara tatu. Hii ndio maana yangu. Sasa hii ni kama trick. Ndio maana hata mara ya kwanza msamaha atakaoomba tutausikiliza, msamaha wa pili utakuwa tofauti, tutausikiliza. Kwenye mara ya tatu nini? Niambie. Kuteleza alishateleza akainuka. Shetani alishapita akaondoka. Mara ya tatu ni nini? Hebu waza, mara ya tatu inaweza ikawa ni nini? Mara ya tatu ni nini? Mara ya tatu hakuteleza, hakuna shetani, bali ni yeye mwenyewe. Na ndio hapa nitakuongezea baadhi ya vitu vijue kwa nini nilikwambia mara mbili mwisho, mara tatu sio mwisho. Maanake wakati kakukosea mara ya kwanza ukamsamehe, akili yake inawaza unampenda sana, ndio maana umeshindwa kufanya maamuzi. Mara ya pili shetani alipompitia ukamsamehe, akawaza. Mara ya pili akawaza huwezi kumwacha. Mara ya kwanza aliwaza unampenda sana, mara ya pili hauwezi kumwacha. Ndio maana akafanya mara tatu sasa kwa uwezo wake binafsi. Na ndio maana utaona mtu akikusaliti mara ya kwanza kuna hali anakuwa nayo, mara pili kuna hali anakuwa nayo, mara tatu anakuwa over confidence. Anaweza akawa anakujibu pia, ama akawa tayari mgombane.
kwa sababu tayari kashajihakikishia huwezi kufanyaje kumwacha. Sasa ukimsamehe kwenye hii mara ya tatu, maana yake ni nini? Hatoacha umalaya. Kwa hiyo mtu uliyemfumania zaidi ya mara tatu, trust me, kama hafanyi tena, sio kwamba anakuogopa ama anakuheshimu, bali kajitambua na kaamua asijikosee heshima na asijidhalilishe, lakini sio kwamba anakuogopa, kwa maana tayari kisha qualified kwamba hauwezi kumwacha, hauwezi kuishi bila yeye. Kwa hiyo mara tatu iko very tricky. Ukikubali kumsamehe kwenye mara tatu, maana yake atajua unampenda sana, hauwezi kumwacha na hatoacha kuifanya hiyo tabia. Kwa hiyo nataka ujue hivi, mtu unayemfumania mara ya kwanza anaweza akabadilika kabisa, trust me. Mtu unayemfumania kwa mara ya pili anaweza akabadilika kabisa, trust me. Ila mtu unayemfumania kwa mara ya tatu hatokuja kubadilika, na hata akibadilika, kama nilivyokuambia, ni kwa matakwa yake, sio kwa sababu anakupenda sana. Kwa hiyo kumsamehe mtu mara tatu ni kumfungulia milango ya kuendelea na tabia hiyo, na hii inamtengenezea tabia sasa ya kujiamini. Ndio maana watu waliofumania zaidi ya mara tatu wao wanakuwa ndio pasua kichwa. Watu waliofumaniwa zaidi ya mara tatu huwaga ni pasua kichwa, warudigi kukaga kuwa sawa sawa sawa. Sasa nini ufanye kama umemfumania mwenzako zaidi ya mara tatu? Hapa ndio kwenye jambo la msingi. Nini ufanye utakapomfumania mwenzako zaidi ya mara tatu? Kuna mambo mawili ya kuamua kama utamfumania mwenzako zaidi ya mara tatu. Jambo la kwanza kuachana naye, kwa sababu nakumbuka nilikwambia sio mtu sahihi tena kwako, na hayafanyi makosa hayo katika namna ya kuteleza tena mashetani, bali anafanya makosa hayo kwa matakwa yake, kwa mapenzi yake. Na kama kafikia hapo, ina maana akaqualify ile sehemu ya kusema kwamba hakujali, hakupendi, sio mwaminifu, hana hofu na wewe, yani hakuna connection yoyote kati yako wewe na yeye. Ndio maana anaweza akafanya mambo kama yuko single, hajali kuhusu wewe. Kwa hiyo ni kuachana naye kwa sababu wapo hauna mpenzi. Lakini la pili unaloweza kulifanya, jambo la pili unaweza kuliamua ama kulifanya ni kukubali upo na malaya. Kwa kama utamsamehe utashindwa kumwacha, basi kubali upo na malaya. Sasa ukikubali upo na malaya, kama umemsamehe zaidi ya mara tatu, usisumbue watu utakapomfumania tena. Kwa sababu kumbuka Mwalimu Mwombeki alishakwambia baada ya kumfumania mara tatu hayo matukio yatakuwa yanaendelea na kujirudia. Kwa umemsamehe mara tatu, maana yake umeshakubaliana na hayo matukio. Kwa hayo yasiwe tena matukio ya kukusumbua tena. Hakikisha yasiwe matukio ya kukusumbua na kukupa pressure na kukuumiza kichwa, kwa sababu amini, baada ya mara tatu hiyo ndio itakuwa tabia yake. Kwa hiyo mambo ya kufanya kama mwenzako utamfumania zaidi ya mara tatu ni haya mawili. Moja ni kuachana naye ili kuachana na hizo stress na kuachana na mambo yatakayofuata. La pili, kumsamehe lakini kukubali kuwa na malaya, kwamba yote atakayofanya yawe kawaida kwako. Haya ni mambo mawili ya kufanya pindi utakapomfumania mwenzako zaidi ya mara mbili: kuachana naye ama kukubali kuendelea naye, lakini ukiwa unajua ni malaya, ili matatizo yake asikuumize tena kichwa, kwa sababu ndivyo yatapokuwa yanaendelea. Najua kuna mengi umejifunza kupitia somo hili, na leo kuna mambo tena kuyabadilisha katika mawazo yako. Ulikuwa na mimi Mwombeki Crispin, hadi wakati mwingine tena,